We are in the third liberation of this nation, social and economic empowerment. And we are the youth of this time. Today, tumekuwa tukipiga makelele kwa hii bunge for more than 6 months. Tukilia kuwa SHA haifanyi kazi, SHA haifanyi kazi. Unajua mimi husema patiana credit mahali inafaa. Mahali haifai mna kama SHA inafanya kazi inafanya kazi. True or false? Wanabunge oya. Wanabunge oya. The fact that mimi nilikuwa ready kulipa 206,000, SHA ikalipa, it is a credit to the government. Waonyeshe.
Leta huku, leta huku.
Wanabunge oya. Tupo ama hatupo? In a nutshell najaribu kusema hivi. President William Samoei Ruto, usiongoje Wakenya wawe wakipiga makelele so that something can work. The fact that tunapiga makelele kuwa system zako haziwork, alafu saa zenye tumepiga makelele ndio mnafanya system iwork, that is bad governance. The fact that nasema saa hizi SHA inafanya kazi and I can prove beyond reasonable doubt, juu jana nililipiwa bili ya 206,000 doesn't mean that we have a good government. Kwa sababu education system isha fail.
Kabisa.
Mambo ya manyumba hapa Eastleigh, Waria ndio wanabeba manyumba. Tukienda zile manyumba zenye zilichukuliwa huko Embakasi, tunasikia sijui watu walitolewa wapi wakawekwa wapi. So in a nutshell tunajaribu kusema hivi, it is not in order for we kama wananchi ati tuwe tukipiga makelele so that the government can work. This government is not meant for, the government is meant for its own people. I always say this. The reason as to why the government was formed ni watu walikaa chini wakaambiana, sisi kama wananchi tunataka watu wenye watatufanya tuwe organized. Na for us to be organized, tunataka watu wenye watakuwa wakubwa wetu ndio wawe wakiangalia resources zetu, na idea ya kutengeneza serikali ikatokea hapo. Government was made to take care of its own people. Government was never made ati watu wakipiga makelele ndio serikali iweze kufanya kazi. Hii inatuprovia kuwa serikali ikitaka kufanya kazi yaweza ikafanya kazi. So hizi vitu zingine zenye tunaona tujaribu na serikali ijaribu iweze kulainisha ndio Wakenya waone mazao ya serikali yao. Nimesikia watu wetu wa Central wakisema kuwa mwenzao wamesema wao ni fools. Juzi tulikuwa na nyinyi hapa, nikawaambia the same person alikuwa amesema anataka kuwekewa nini? Alikuwa anataka kuwekewa sumu. So towards me, my understanding ni kama mtu mwenye alitamka hiyo jina fool hajui meaning ya jina fool ni nini, kwa sababu kama angekuwa na jio meaning ya jina fool angejiweka hapa na yake wenye anaita fool hapa, aone kati yake na wenye anaita fool ni nani anafaa kuitwa fool. So towards me personally, naweza waambia mwenye alitamka hiyo jina achukue dictionary ya Oxford, aangalie meaning ya jina fool. Akishaelewa meaning ya jina fool, ajue kama ataitamka tena ama kama hataitamka. Soma ndugu zetu na madada zetu kutoka side ile ingine ya Central, msimchukulie na ubaya. Maybe alitamka jina yenye hajui inamaanisha nini.
Ni wa class
Mwite hapa, mwite hapa.
Nataka kuambia kitu. Mimi nikifunzwa Kikuyu nilikuwa naambiwa enda uite ule mama Itina.
Unakaa
Saa hizo hujui Itina nini? Ukiita huyo mama Itina na kucharaza, hapo ndio unajua jina Itina ni mbaya, ni mbaya, na unajua Itina inamaanisha nini. So mwenzetu, ende uchukue dictionary,
Na mumuite hapa.
soma jina full, jua inamaanisha nini, tuweze kusonga mbele. Imetupatia example ya the reason why mwenzetu akuwa side ile ingine alikuwa anasema serikali ni kampuni. Kama hausupport hiyo kampuni ama kama hufanyii hiyo kampuni kazi, ni kuonyeshana maendeleo huwezi enda kwenyu. Ili hali saa zenye tuna vote inakuwa democracy.
Saizi mimi nikikuja hapa huwa na waserve wote kama president wa Bunge la Mwananchi. Nikitoka hapa nienda Mombasa, na serve watu wa Mombasa kama president wa Bunge la Mwananchi. Nikitoka huko niende Nyeri, the same same thing. Hakuna mahali nishai kuja hapa nikasema ati wale watu wenye walinichagua au ndio nafaa kuserve na wenye hawakunichagua sifai kuserve. So in a nutshell, Dr. William Samoei Ruto, President of Republic of Kenya, whatever you are doing is not right. You are showing us bad leadership as your kids.
Thank you.
As the father of this nation, as the father of this nation, you should set an example to your kids. We are growing leaders. Sisi ndio leaders wa kesho. We need to be shown an example. Ndio saa zenye pia sisi saa zenye tutakalia kiti tuwe na example nzuri ya kuonyesha leadership. Si ati juu nani Orengo ameamua kwenda State House leo ati anatoka na package ya 5 billion. Na saa zenye alikuwa anapigania haki za watu huko haikuwa inaonekana kama anafanya kitu ya maana. Waliona hii Kenya haiendi mbele, haiendi mbele vizuri. Wao kama vijana wa hiyo season walikaa chini wakanong'onezana, na ndio wakaweza kufukuza wazungu kwa hii nchi na Kenya ikapata independence. Ukweli uongo?
Kweli.
Wanabunge oya!
Oya.
In 1990s sasa nye mababa zetu waliona Kenya haiendi pazuri na wakaamua hawataki mambo ya party moja irule hii nchi, wanataka mambo ya multipartyism. Walikaa chini kama vijana wakanong'onezana, na by that time hakuna mahali Kenya ilikuwa kampuni, hakuna mahali Kenya ilikuwa tribe moja, hakuna mahali Kenya ilikuwa Mkikuyu, Mkamba ama Mjaluo. By that time walishikamana kama vijana wa hiyo season na wakasema wanaleta mabadiliko Kenya, na Kenya ikapata multipartyism na constitution ya 2010 ikaweza kuzaliwa. Wanabunge haya, tupo ama hatupo? And might I remind you one thing. Sasa yenye tuliletwa hii constitution ya 2010, we were promised one thing, that after 10 years this constitution will be revived or revised. Zile vipengele mbaya kwa constitution ziweze kutolewa, zile nzuri ziweze kubaki. 10 years iliisha 2020. So it means we are 5 years after what they promised us. And one of the reasons why mnaona hawawezi ongelelea, it is because huwa wanachukua zile vitu zenye zinawafavor kwa constitution, zenye haziwafavor wanaachana nazo. Tupo ama hatupo? Tupo ama hatupo? So tunawaambia hivi saa hivi, vyenye mababu zetu walikuwa youth wa 1960s and 50s, vyenye mababa zetu walikuwa youth wa 20 wa 1990s, sisi sasa ndio youth wa 2020s. Wanabunge oya! And we need to remind you that 70% ya population ya hii nchi ni ya sisi mayouth.